Assalamu alaikum mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini, na kubwa zaidi tutakwenda kupiga story na wadau wa soka, mashabiki wa soka. Unajua ligi ya NBC imeisha, lakini ligi ya CRDB kesho ndo mwisho wake. Final ni Yanga na Singida. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Ebana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Ududu.
Ushindi.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Kamdomo K Muba.
Hebu angalia kamera afu waambie watu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Muba Gang. AKA Kamdomo.
AKA Kamdomo. Wewe Kamdomo ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwana Yanga.
Wewe ni mwana Yanga? Umeanza kushabikia Yanga mwaka gani?
Toka nazaliwa.
Toka unazaliwa.
Yeah.
Tukio lipi la Yanga ambalo halitoki kwenye kichwa chako?
Tukio la juzi.
La juzi vipi? Hebu ongea sasa, mtu mtazamaji wetu wa FGA TV aweze kujua. Ukisema tukio la juzi mtu mwingine haelewi. Hebu sema tukio lipi la Yanga halitoki kwenye kichwa chako?
Tukio langu la Yanga ambalo halitoki kwenye kichwa changu bana. Tukio la juzi bana, lile Mzize alofunga goli la pili.
Okay, kesho mna fainali dhidi ya Singida Black Star. Je, unaiona Yanga kutetea kombe lake?
Kama kawaida ushindi mbele.
Sasa ni mchezaji gani ambaye wa Yanga hutamani kumkosa kwenye fainali ya kesho?
Mzize.
Clement.
Mzize.
Waridi.
Uhakika.
E bana, Waridi Mzize, kuna rafiki yako huku wanamuita Kamdomo, anatamani kesho uwepo kwenye mechi ya fainali dhidi ya Singida. E bana, unanidai mdogo wangu?
Sikudai.
Hizi hapa. E bana, nimemalizana na mdogo wangu shabiki wa Yanga, anasema fainali ya kesho hatamani kumkosa Mzize. Mdogo wangu mambo vipi?
Kama kawaida.
Ududu.
Ududu.
Wanakuita nani wewe?
Ushega. Wanaita nani? Mimi naitwa Mu.
Mu.
Kidene.
Kideni.
Yama.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba FC.
Wewe ni mnyama.
Mnyama.
Umeanza kushabikia Simba mwaka gani?
Kitambo sana, toka Chali.
Toka Chali. Kwa nini unaipenda Simba?
Naikubali, tunaifagilia moyoni.
Tukio gani la Simba ambalo linakuuma sana kwenye moyo wako?
5-1.
Dhidi ya nani?
Yanga.
Okay, e bana, huyu anakuambia kitu ambacho kinamuuma ni Simba kufungwa goli 5 na Yanga. Kesho mpinzani wako Yanga anacheza dhidi ya Singida Black Star, kombe la CRDB. Je, unaiona Yanga kutetea kombe lake?
Uwezekano upo.
Kivipi? Hem, funguka kidogo.
Uwezekano wa Yanga kushinda ni mkubwa sana. Kwa timu kama Singida. Anajibondea tu.
Singida ni timu kubwa na wako top 4 msimu huu wa ligi ya NBC.
Lile ni tawi pia kama jinsi alivyosema hapo. Tawi lile.
Ni tawi.
Kwa ni kubonda tu.
Bwana, mdogo wangu anakuambia Singida ni tawi. Sasa ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba, kwa maana msimu huu mmemaliza bila kuwa na kikombe chochote? Mna medali tu ambayo ipo kwenye kabati. Ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao?
Tujipange tu msimu ujao basi.
Tujipange?
Msimu ujao tusikate tamaa.
E bana, mdogo wangu anakuambia tujipange msimu ujao tusikate tamaa. Unanidai mdogo wangu?
Na mimi sikudai.
Hizi hapo. E bana, nimemalizana na mdogo wangu ni shabiki wa Simba, anakwambia tusikate tamaa, tujipange kwa msimu ujao. Mimi bado nipo kijiweni. Wananiita Kapteni Mush ama Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Tuwe wote kijiweni. Karibu sana. Kama mnavyoona nipo kijiweni bado naendelea kupiga story. Leo nimekutana na ndugu yangu ambaye nadhani huyu mtakuwa mmemuona mara nyingi, mimi nakutana naye na napenda kufanya naye kipindi. E bana bro, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawaida.
Fresh.
Unaona unapata chai. Supu vipi?
Supu kawaida hii.
Ulikunywa jana supu ya ngamia?
Mimi sio mwana Yanga. Mimi sio mwana Yanga.
Akani lazima mwana Yanga ndo anywe supu.
Mimi nakunywa supu ya ng'ombe, siwezi kunywa supu ya ngamia.
Sasa bro, msimu umeisha wa NBC. Simba mmeondoka patupu. Yapi maoni yako kuelekea msimu ujao wa 25 26?
Kikubwa tu mimi naona kwamba tumeshapoteza mataji yote, yameshapotea mpaka dakika hii hapa msimu huu hatujapata taji lolote. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tutachokifanya kwamba tutajipanga kwamba kwa msimu ujao tutaangalia kwamba tulifeli wapi. Yes.
Sasa ni mchezaji gani wa Yanga ambaye unatamani labda msimu ujao ungetamani avae jezi nyekundu na nyeupe? Ni mchezaji yupi kutoka Yanga tu?
Labda nikwambie. Yaani hapo unaponitajia tu mchezaji wa Yanga hapo kwanza unanikwaza. Yaani nataka nikwambie, yaani nitajia wachezaji wa Simba.
Okay.
Yaani ukishataja mafanikio ya mtu mwingine kwamba mimi moyo wangu unaniuma.
Okay.
Unaniuma pakubwa sana. Kwa sababu gani? Yaani kwamba yani haiwezekani kwanza sisi tuwe tunafungwa yani na Yanga. Sio kwamba kombe. Sio kombe, kombe sio shida. Shida kwamba inakuwaje kwamba tunafungwa na Yanga.
Mnazidiwa?
Tunazidiwa nini?
Kufungwa.
Kufungwa sawa, hiyo ni bahati mbaya. Hata Madrid na Barcelona anafungwa, Madrid kafungwa, kafungwa, lakini anabaki kwenye ubora wake ule ule. Lakini yote kwa yote mimi nikwambie kwamba okay, sawa, haijaisha hii. Haijaisha, sio ndio mwisho. Bado tutakutana na tutaangalia kama wachezaji wetu labda iko vipi, viongozi watakaa, wataangalia kwamba atafanyeje, kwamba timu irudi kwenye ubora wake ili tujaribu tena kupiga karata nyingine.
Sasa kwa mechi ya kesho wewe utakuwepo Singida kwa maana ama?
Ya, naweza nikaa niko Singida, lakini ukiangalia Singida na Yanga ni sana sana mfuko wa kushoto na wa kulia. Kwamba kitu ndio kile kile. At least ingekuwa Coast au Azam. Mimi naweza nikakwambia kwamba mimi nitaongea sana, yani kesho sina nini, lakini kwa Singida na Yanga kwamba ni game kabisa, unaona kabisa kwamba inajulikana kwamba kesho Singida anafungwa na Yanga anachukua kombe.
Sasa neno moja la mwisho ungependa kuwashauri nini mashabiki wa mpira wa Tanzania? Kwa maana tumeona ligi yetu hadi saa 1 jioni ndio tumekuja kujua bingwa ni nani na makando makando ya mechi kuahirishwa, mechi kusogezwa mbele. Wewe ungependa kulizungumziaje hili swala kuelekea msimu ujao?
Hili swala la hili inawezekana kwamba hili sisi ndio limetuletea shida sana, kwa sababu kwamba timu ilikuwa haielewi kwamba tunacheza lini, kwa sababu tayari yapo mamlaka mengine ambayo sio kwamba yanaongozwa na labda wachezaji, kwamba wapo viongozi ambao wanaowaongoza kwamba hii mechi bwana, inawezekana walikuwa na vishawishi kwamba hii mechi bwana haitachezwa kwa sababu wenzetu waligoma na sisi hatutacheza, lakini baadaye mwisho wa siku ikaja kujulikana kwamba itakuwa Simba apeleke timu uwanjani. Lakini mimi kuna kitu najifikiria na ninawaza kwamba sijui ni nini. Yaani hiki kitu mimi mpaka nikaa nawaza nikasema ni nini? Sisi tumekuwa ni bora miaka 4 tukiwa tuna kina Lali Gwalia na kina Kagere, tulikuwa na wachezaji wazuri sana, wakina Chama, wakina Nixon.
Chama.
Lakini kitu ambacho mimi nimekaa na kufikiria kwamba Yanga ilikuwa mbovu sana. Hatukuweza kumfunga mfululizo, yani kwamba raundi ya kwanza tumpige na raundi ya pili tumpige. Lakini nimeshindwa kuelewa hizi game kwamba kuna kitu ambacho sisi tunakijua au hatukijui, inawezekana wenyewe wanayajua, mimi nashindwa kuelewa kwa sababu wanashindwa nini? Ukiangalia timu nzuri, Kagoma yupo, si ndio? Wakina nani, yani wachezaji, tuseme wachezaji wale wale tu wote wa Simba ni wazuri. Ukimwangalia Chama ndio Chama yule yule aliyotoka Simba, si ndio? Ukimwangalia huyu beki nani, huyu dogo huyu nani, Israel Mwenda ndio yule yule tuliomfukuza sisi tukamwambia bwana hatuna mkataba na wewe, si ndio? Lakini ukimwangalia Israel Mwenda mpira anaocheza, anaucheza mpira mzuri. Ukimwangalia Chama anacheza mpira mzuri. Sasa unaweza ukafika sehemu ukajua kwamba hii ni nini? Inawezekana kuna kitu ambacho sisi hatukijui. Lakini wachezaji wale wale wa Simba, mimi nakwambia wale unaosema Simba mbovu, leo uchukue jezi ya Yanga uwavalishe, wale utawakataa leo, utasema hivi ndio wao. Sasa naweza kusema kwamba hii ni shida, ni inawezekana ikawa ni viongozi au kuna kitu ambacho sisi hatukijui. Lakini mimi kusema timu ni mbovu au wachezaji hawana uwezo, wasingekuwa na uwezo wa leo ni mfungaji bora, si ndio? Kwamba sasa itakuwaje timu mbovu tena iwe na mfungaji bora? Kwa hiyo kitu ukikaa ukifikiria naweza kusema kwamba ni vitu ambavyo vipo mgongo ambao huwezi kujua, yani viko nje ya sisi. Ila sisi binafsi kama mashabiki vinatuumiza. Kwa mfano hii mechi ya juzi mimi imeniumiza sana. Sana, yani imeniumiza mno. Mpaka nikasema sina pa kusemea. Yani ningekuwa nina uwezo wa kwenda kukaa pale na viongozi wa Simba nikaongea kwamba watu waambie tu shida nini. Yaani sisi tujue yani kwamba kwa nini tu tunafungwa mara 5. Yaani tunafungwa mara 5, sio kuchukua kombe. Kombe lenyewe lina hela ndogo. Shida nini tunafungwa mara 5 shehe?
Bana, bro wangu anaongea kwa hisia sana, anakuambia shida nini wanafungwa mara ya 5 mfululizo na mpinzani wake. Anakuambia hata msimu ambapo wao walikuwa bora na Yanga alikuwa dhaifu hawajai kumfunga kama hivi anavyofungwa. Sasa neno lako moja la mwisho ni lipi?
Neno la mwisho mimi nasema yote kwa yote tu tufanye yameisha, yameishaisha, tugange yajayo yanayokuja kwamba tuangalie tutafanyeje, viongozi wajipange, kama kusajili wasajili vizuri, lakini yote kwa yote basi tu hili limeshaisha, tuangalie nalo kuja.
Bro wangu anasema hili limeshaisha na hili limeondoka. Ama unanidai bro wangu?
Sikudai.
Hizi hapa. Bana, nimemaliza na brother wangu ni shabiki wa Simba lakini kaongea vitu vingi vya point. Mpira hauchagui, mpira ni chochote ambacho unatamani kusema na chochote kile ambacho umekiona. Hapa pembeni yangu niko na brother wangu lakini lazima naye nipige naye story. Bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Ududu.
Uhakika.
Wanakuita nani?
Naita Yona Mtumbadi.
Yona Mtumbadi ni shabiki wa timu gani?
Ah, mwanangu mimi sina ushabiki wowote.
Kati ya njano na nyekundu wewe unapenda rangi gani?
Njano, njano.
E bana, mmeshajua huyu ni shabiki wa timu gani. Kasema hana ushabiki, lakini kati ya ukimpa rangi ya njano na nyekundu, yeye anachagua nyekundu. Bado anaendelea kupiga story. Mimi sichagui mtu wa kupiga naye story. Niko na mwananchi. Huyu ni mwananchi, lakini huyu ni njano. Dada, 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 naomba niongee naye kidogo. Mwambie na huku unaongea na huku unaongea na mwandishi. Mambo?
Halo.
Mwambie unaongea na mwandishi. E bana, dada yangu naona anaongea na simu na hataki kuongea na mimi. Mimi wananiita Captain Mush ama Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Nilikuwa kijiweni, nilikuwa nakusanya maoni ya wadau kwa maana tunajua Yanga kesho anaenda kumaliza na Singida ligi ya CRDB. Haishi hadi ishi. Hadi wakati mwingine, bye bye.